Ya uhasibu katika bunge la kitaifa imemuagiza katibu katika wizara ya michezo Kirimi Kaberia kufika mbele yake siku ya Jumatatu kujibu madai ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.7 zilizotengwa kwa maandalizi ya mashindano ya IAAF kwa chipukizi mwaka jana. Aidha, aliyekuwa waziri wa michezo Daktari Hassan Wario pia atahojiwa. Francis Gachuri ana mengi zaidi.
So, drama before this race even ran.
Taifa la Kenya lilijivunia kuandaa mashindano ya dunia ya vijana mwaka jana, ingawa kikosi cha Kenya kilizoa medali chungu nzima na kuwaacha wapinzani wake hoi. Masuala ya ufisadi yametia doa kinyang'anyiro hicho kilichoandaliwa katika uwanja wa Kasarani. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Edward Ouko katika ripoti aliyowasilisha bungeni akidokeza kuwa shilingi bilioni 1.7 zilifujwa kati ya shilingi bilioni 3.5 zilizokuwa zimetengwa kuandaa mashindano hayo. Kamati ya uhasibu bungeni ikimtaka katibu katika wizara ya michezo Kirimi Kaberia kufika mbele yake siku ya Jumatatu.
Na lazima aje pamoja na maafisa wengine wa serikali kutoka hiyo idara kujibu maswali ambayo yako katika ripoti za Auditor General.
Baadhi ya maswali yanayomkabili Kaberia ni madai ya ununuzi wa moja kwa moja wa bidhaa mbalimbali kinyume cha sheria, matumizi ya fedha bila stakabadhi zinazoorodhesha zabuni zilivyotolewa na kutowasilishwa kwa stakabadhi husika. Idara ya michezo ilikuwa imetengewa shilingi bilioni 1.7, shirika la michezo shilingi bilioni 1.1 na chuo kikuu cha Kenyatta shilingi milioni 689 kuandaa mashindano hayo. Waliosimamia wizara ya michezo mwaka jana akiwemo Waziri Hassan Wario na katibu Richard Ekai pia wanamulikwa. Wario aliteuliwa kuwa balozi wa Kenya nchini Austria baada ya kutemwa kutoka kwa baraza la mawaziri.
Mtu yeyote ambaye amehusika kwa njia moja au lingine na matumizi mabaya ya pesa ya umma lazima atafika mbele yetu kama kamiti, na hajalishi kwamba huyu mtu yuko ng'ambo au yuko mahali gani.
Baadhi ya matumizi yanayotiliwa shaka ni pamoja na zabuni ya shilingi milioni 66 iliyopewa kampuni ya huduma za teksi ya Pewin na shilingi milioni 67 zilizolipwa kampuni ya Patel Studio kwa shughuli za upigaji picha. Pia kuna shilingi milioni 70 zilizolipwa kampuni ya Intermanagement Group na shilingi milioni 16.8 zilizopokezwa kampuni ya Bonfide Group kwa njia iliyogubikwa na utata. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.